Salamu alaikum ndugu wasikilizaji, mimi naitwa ndugu Salim Ng'ang'a ama mzee Salim Ng'ang'a. Leo nataka kuguzia mambo mawili, tuseme mambo mawili matatu, ile ambaye ni burning issues in this country and our neighbor in Tanzania. Wacha nianzie na mambo ambayo yanayofanyika katika nchi yetu. Ya kwanza, wacha nianzie na mambo ambayo ni ya ODM. Jana ilikuwa inatolewa pesa ya mwisho ambaye ilikuwa nataka kuolewa ile mahali kutolewa mahali ndiposa ODM hiyo kama ni married by Kasongo, hiyo kwamba imekuwa nyumba ya Kasongo, mambo zake zote naraniwa katika ka hii ambayo inaitwa UDA. Lakini baada ya hayo mzee Oburu Odinga jana amejaribu kufungua mdomo yake na kusema kwamba anataka yeye mwenyewe awe makamu wa rais ama deputy president of this country, lakini ukiangalia umri yake na mawazo yake na mienendo yake haja qualify hata kuwa deputy governor, lakini anataka kuwa deputy president. Kumbuka Bwana Oburu, juzi tu 2022 ulikuwa umechukua kamba ukaenda mbio ili ndugu yako aseme kwamba umepewa direct nomination, kiwango kwamba watu hakutambui, lakini ndugu yako Raila Amolo Odinga the late ndio alilazimisha na akalazimisha watu wa Siaya wakupatie kuwa senator ukiwa huna mbele wala nyuma, mpaka ulikuwa umeamua wacha ujinyonge. Akaona badala ya kuwa na matanga katika mboma yao akakupatia hiyo. Je, unataka mtu ambaye hayuko tayari kukaa duniani nataka kutuongoza, na sisi tuko tayari kukaa duniani? Ole wako, kwa sababu hiyo ni mambo ya upuzi, mambo ambayo haiwezi faa. Na mimi nataka kumwambia mzee, tafadhali, kama itawezekana, utupatie break. Tunataka kuendelea Kenya, tunataka kufanya mambo yote Kenya. Hatuendi kutafutia tumbo, hatuchukui kamba tujinyonge kama vile ambavyo ulikuwa umechukua kamba wa abrakadabra ili uweze kusaidika. Sisi tuko tayari kuleta change in this country na hatutaki mambo ya upuzi. Ndiposa unaona tunapiana day to day ili tuweze change in this country. Mheshimiwa Oburu, hii mambo yako ambayo nataka kuwa deputy, hatukunyimi, tunakuruhusu uende kwa sababu nyinyi wote mnaenda. Tuna wakati ambao tunataka kufagia nyumba, tunafagianga uchafu wote huo, ni ya mbuzi, ya ng'ombe, ya watu, yote natupwa nje. Kwa hivyo sasa ile kitu ambayo iliyoko on 2027 mwezi wa 8 atakuwa na kifagio ya waya ambaye atafagia kila mahali kuanzia vunguni mpaka kila mahali mpaka juu ya paa. Tuhakikishe ukweli hakuna uchafu itakayebaki. Mtu wowote ambaye hauzai matunda ni lazima ung'olewe wakati huo. Amini usiamini, kuanzia president mpaka MCA hakuna atakayebaki kama wewe unajua kabisa wewe ni bure na unajua kabisa hakuna kazi ambayo unafanya. Kwa hivyo kazi yetu ni wakati huu tunamulikana, na hiyo ndio injili mpya. Ndiposa unasikia tukisema one term, kwa sababu tunataka mtu wowote ambaye aliingia pale, hiyo term ambayo amekaa, tu assume tulikuwa hiyo ilikuwa ni kama leave. Tulikuwa tumeenda leave Kenya, tukakaa bila kazi yote ambayo anafanywa katika nchi yetu, kwa sababu tumeona for the last 4 years hakuna kazi ambayo imefanywa, na tumekubali kwamba ni lazima tumulike kwa kina ni nini ambayo anafanyika, na tunamulika mpaka tunaona kama wewe ni part of the problem in this country na umekuwa obstacle of change on this country. Kwa hivyo ole wako kama unafikiria kuwa deputy president, kwa sababu mbali na kuwa deputy president, nikwambie ukweli, hata huyu unataka awe president, hata yeye mwenyewe ataingia. Kama Kenya ni yetu, basi yule ataingia. Asante kwa sababu ya hiyo mambo. Pointi ya pili, nimeona chama cha Linda Mwananchi kimeanza kuletewa vikwazo na kuzuiliwa isifanye mambo, lakini nataka kuambia kwamba 1992 tulikuwa na hizi abrakadabra. Niliwaambianga hapo awali kwamba dikteta huonyesha na mambo zake. Dikteta huwa anapenda kutusurura akisema kama atatengeneza stadium. Kumbukeni Moi. Dikteta huwa anasema huo nimetengeneza barabara, nimefanya tupitupetipeti. Unaweza kukuta hata anaenda kufungua. Kama Moi alikuwa anafungua, alienda mahali kunaitwa Mwanyani, Machakos, kwenda kutengeneza gabion. President mzima anaenda kutengeneza gabion ya mahali ambaye ni less than 10 kilometers, 10 meters. Anaenda kutengeneza president mzima of the whole country. Anaanza kusema kwamba ati anatengeneza mmomonyoko wa udongo. The same applies na huyu president ambaye alienda mahali ambaye ni 215 Meters, 215 meters, anaenda kufungua, anasema ni barabara, mahali ambaye inastahili kufunguliwa na village elder, mzee wa kijiji, mzee hata si sub chief, mzee wa kijiji ndio anastahili kufungua hapo hiyo barabara, ama watu wa Kenya, lakini yeye anaenda kufanya mambo kama hiyo kwa sababu ya ajionyeshe, kwa sababu anataka kitu inaitwa PR. That's according to me, that's nonsense. Kwa hivyo ile kitu ambaye nimeona imekuwa ajabu tena mwaka huu, Linda Mwananchi imekuwa na kina Sifuna na wengine, lakini saa hii unasikia kuna watu wengine ambao wanasema chama yao wa register 2014, sijui na 14, sijui 2024, sijui inaitwa Liberty for something of democracy, of national democracy, ambaye wanasema kwamba hiyo shortcut yake ni Linda. Nataka kuambia hivi, hata useme Linda Mwananchi haina matatizo. Mheshimiwa Sifuna na wengine kina Babu Owino na hao kina Garudi Omondi, msijali, kwa sababu kitu ya kwanza tunajua na watu wenyewe. Ina maana wewe ukijiita wewe ndio Ng'ang'a, utaenda kwangu lale? Hiyo ni ujinga. Wewe ukisema wewe ndio Ng'ang'a, watoto wangu watakuita baba. Wewe ukisema wewe ndio unaitwa Ng'ang'a, utaenda kwa mke wangu mwambie fungua ni Ng'ang'a na akufungulie ukae. Fikiria ni kama watu. Sasa ukisema wewe yako wewe ndio umerejesha Linda Mwananchi, unaonyesha how stupid you are. Na mimi nimeona wale ambao walikuwa naongea pale, nikaona hao ni fools, ni wajinga. Kwa sababu Linda Mwananchi si hiyo majina, sio majina ambayo tunaangalia, tunaangalia watu. Na si kwamba hatuhitaji mambo mengine, tunahitaji Sifuna as a person na grupu yake. Kwa hivyo with or without yao, na ukitaka kuamini, hebu waambie waite mkutano kutoka kwa village. Kwa hiyo kwa mungezo ile ya kwao, kwa sababu nimesikia ni watu hapo wametoka kutoka hapo Central wakiongea. Nendo waambie waende hapo, waende wajaribu waende waweke nini, waweke kama mkutano, waseme si ndio Linda Mwananchi. Nione kama watu wataona watu wakikuja. Watu tunajua watu na majina yao, na mbali na hiyo movement tu tulikuwa na Ford Kenya, Ford Asili, Ford Sabasaba na New Ford Kenya. Lakini hakuna mmoja ambaye ameikuwa na popularity kama ile ambayo ilikuwa Ford ya mbeleni. Kwa sababu watu tulikuwa najua kina Matiba, tulikuwa najua kina Jaramogi Oginga Odinga, tulikuwa najua kina Shikuku. Kwa hivyo hata ukijiita New Ford Kenya, huwezi kuwa popular. Huwezi kuwa popular. Ungeuliza leo, ungeita bwana mmoja alikuwa anaitwa Shidanda. Ungemuita leo angeamka na muulize hiyo kitu. Ungeamini kwamba si watu walikuwa wanataka Ford. Walikuwa wanataka hao watu wenyewe. Kwa hivyo usitie shaka Mheshimiwa Sifuna, tuko na wewe nyuma na tuta make sure kwamba tume pursue kulingana vile ambaye anastahili. Hii mambo ya abracadabra ambaye watu wanazuia na huyu president ambaye yuko, unastahili uelewe ni another Moi. Ni another Moi ambaye tactics zake ni zile za Moi. Kumbuka Moi alikuwa anatumia youth wingers na village elders, unasikia ni wakano, na anaambia watu inue kidole moja. Lakini sasa baadaye alikuja siku ya leo unakuta kwamba watu wote wameinua vidole in yote 10, na alikuwa anasema kidole ni moja. Saa hii mambo ambayo anafanya, atafanya mambo mengi, anunue chama ya ODM, aenda aseme hii Linda Mwananchi itakuwa registered, lakini by the end of the day, by the end of the day utaona kwamba ameenda nyumbani, kwa sababu hakuna njia ingine. Kama watu wamechoka na wewe, amechoka na wewe, na huwezi kuwalazimisha wakae na wewe. Kwa hivyo amini usiamini, mzee, si kwa ubaya, weka vitu zako in order. Na nimejaribu kuelezea mara mingi, hii ni neno ambayo hata iko kwa Biblia Takatifu, kitabu ya Isaiah 15. Bwana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Zakaria, Ezekiel aliambiwa nenda weka nyumba yako in order. Weka nyumba yako in order kwa sababu huwezi fanya anything. Na mimi naona hiyo nimekuambia kama unabii, weka nyumba in order. Weka nyumba yako in order. Nenda bebe vitu zako peleka nyumbani, kwa sababu watu wa Kenya wataki. Mimi nakuambianga ile ambayo iko kwa bottom of my heart, ile ambayo iko katika ground. Mimi niko katika ground. Mimi sikai kwa ofisi yako na siombi kwa ofisi yako na sikujangi hapo. Mimi ni maskini jeuri. Sikuji kwa ofisi yako kuomba na hutaniona kwa ofisi yako nikija kuomba hizo vitu makonchi unapatianga watu, mimi sitaki. Lakini kitu ya kwanza mimi nataka tu ukanyange nje. Hakuna kitu kingine ambacho nahitaji. Ni ukanyange nje tu.
Kwa sababu wewe umekuwa obstacle of change. Huwezi kuwa kama uko zaile huko hapo, makampuni zimefunga, watu wamekuwa wagonjwa, wamekosa vitu mingi, alafu unaniambia tukae hapo. Tunakaa tukifanya nini? Tuheshimiane mzee. Na ile kitu ambayo ilio, wacha kukanyangia watu, wacha kufanya vitu za abracadabra. Hiyo story ambayo ulifanya jana ni jambo ambayo inaudhi. Ati unasema kwamba tumeenda kuta village elders tutawapatia simu. Hiyo inamaanisha nini? Hata ukipatia baba yangu simu, hakuna kitu ambaye atafanya. Hakuna kitu ambaye atafanya. Mzee ni peke yake. Mzee ni mmoja. Na hao akiwa mzee akiwa mmoja yuko na vijana 10. Vijana 10 amekataa nini? Mzee peke yake amekubali, utafanya nini? Make sure, put my words and take that to the nearest bank, I will cash it. Na kuhakikisha ukweli kwamba hautarudi kuwa president of this country kwa sababu watu wataki. Hata uzime chama cha movement ya Linda Mwananchi. Haina maneno, lakini kitu ya kwanza ni uende. Si kwamba ati lazima Linda Mwananchi wapo, lakini kwanza uende. Hivyo tu. Na ukitaka vizuri, kama ningeshauri na ungenisikia, ningekuambia step aside now. Sasa watu ambao hata mioto na wewe, alafu tutaongea hiyo mambo mengine next time. Lakini sasa hivi hatuwezi ongea anything kwa sababu sasa temba ziko juu, watu hawataki story yako. Na mimi nikwambia hivyo, naona kama mimi ni enemy. I'm telling you truth. Ile truth na ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Haupinga ukweli, anampinga Mungu. Nakwambia ukweli ili ukata ukae ukijua. Hii ni ukweli wa mambo kwamba hata uweke Oburu awe deputy president means nothing. Hata ukijaribu useme nini Linda Mwananchi itakuwa registered, it means nothing. Hata ujaribu ulete wazee wa kijiji wote mpaka ulete mpaka wamama wa kijiji, I make sense. Leta mpaka hata walemavu na watu wote, hata watoto pale State House makes nothing, kwa sababu saa hii umeufanya kuwa State House imekuwa kama soko ya Gikomba, ile ambaye hujui ni nani anaandaa wapi ni na aibu aibu bro. Kwa hivyo sasa, tafadhali jaribu uchange the system ili uweze kujiokoa na wacha kukazengea vijana. Vijana wanakumulika kwa ndani, hata uita hawa mapuppets wale ambao wanakuja kuregister chama waseme kwamba ati ni yao na imeregistiwa umebackdate means nothing, but we are going to make you kuwa one term president. Ya mwisho, Watanzania wote wale wanaishi Kenya, wale ambao wanaishi Uganda, wale wanaishi Burundi na wengine, na waomba tafadhali on tarehe 8 mhakikishe kwamba umetokea na umake sure kwamba tumeenda maandamano. Tumeenda maandamano ili to make sure kwamba the dikteta ambaye anajaribu kunyanyasa Watanzania ametoka, ule ambaye anaitwa Suluhu Hassan, ule ambaye amekuwa another problem in this country, in that country of Tanzania, ile ambaye amekuwa united for so long time. Sasa hii watu wanatamani hata igawanyike, watu wa Zanzibar wakae kivyako kivyao, Tanganyika wakae kivyao, kwa sababu amekuwa bepari mweusi ule ambaye ananyanyasa watu kule, ile ambaye siku ya leo watu wakimuona wanaona kwamba ni ibilisi, mtu asiyejua halali wala haramu, ule ambaye ni mama lakini matendo yake si ya mama, amejifunga kama Muislamu lakini matendo si ya Uislamu, ile ambaye anadhulumu na mambo ambaye haifai. Eli ukae na mtu ambaye anaongea mama mawili lakini ni ya ukweli kuliko mtu ambaye anakuambia chungu zima, na hiyo ni uongo mtupu, ahadi ambayo haitimiki, ile ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba hafai hata mbele ya Mwenyezi Mungu na hafai mbele ya dunia, kwa sababu wewe mama umekuwa another problem in Tanzania, ambaye nchi ambayo ilikuwa inaheshimika, ni nchi ambayo ilikuwa inajulikana ni nchi ya amani, sasa hii imekuwa nchi ya vurumai, watoto kuuawa, na unafanya hiyo mambo ili uweze kuwa wewe ni kiongozi wa pale. Huwezi kuongoza watu ambao hawataki kuongoza. Mungu abariki, Mungu atubariki Kenya. Asanteni.